Ni katika shamra shamra zaidi tatu. Hii ni njia kuu ya Posta Kijangwani ambapo watoto ndo wanapita kuelekea katika viwanja mbalimbali vya sikukuu, katika viwanja vya Kariakoo, lakini pia kule katika viwanja vya Mnarani. Jina langu ni Rehema Shaibu, lakini unaweza ukaniita Aunty Bella. Nyuma ya kamera ni Ali bin Haji. Twende pamoja tukawaone watoto wanavyoendelea kupendeza, wapi wanakuelekea na wanatokea wapi, na salamu ambazo leo watazipeleka kwa watu ambao wanawapenda. Endelea kusalia na ASAM Online TV. Mambo vipi?
Poa.
Unaelekea wapi sasa hivi? Naona umeshaka ile tayari tayari.
Anaelekea Kariakoo.
Unaitwa nani na unaishi wapi?
Yusuf Hamid Ame, nakaa Magomeni.
Magomeni. Hello, unaenda Kariakoo hapo, tunataka tujue leo unaenda kupanda bembea gani leo?
Sipendi kupanda bembea.
Kwa hiyo wewe unapenda tu uende urande basi urudi, au unaenda kununua mavitu vitu?
Nenda kununua vitu tu vya kula, ni enjoy basi.
Ha. Leo Idi ya tatu, jana Idi ya pili na juzi Idi mosi, ulitoka zote?
Ehe.
Ulienda wapi na wapi?
Ija ya mwanzo nilienda, nilikuja hapa hapa Kariakoo. Ya pili nikaenda Foro na Mnazi Mmoja nikaunganishia. Ya tatu ndo kaja hapa.
Inaonekana unapenda kuenjoy kweli, maana siku zozote ulizozitaja ni za kuenjoy enjoy. Okay, basi watumie salamu watu watatu unaowapenda.
Nampa salamu mama yangu, namwambia sina kitu cha kumwambia.
He, huu na japo nakupenda mama yangu.
Haya, nakupenda mama yangu.
Aya, shukran sana. Mambo vipi rafiki yangu mzuri?
Poa.
Unaenda wapi sasa hivi?
Kariakoo.
Okay, mtazamaji wa ASAM Online TV anataka kujua we ni nani, unaitwa nani na unaishi wapi?
Naishi Magomeni, naitwa Ismail Hamid.
Ismail, unatoka zako Magomeni unaenda Kariakoo. Unaenda na nani au peke yako?
Naenda dada Bayu Salehe na mu na mama.
Dada. Okay, dada Bayu na Salehe. Leo uko unaenda kununua kitu gani au unaenda kupanda bembea tu?
Nanunua vyakula.
Na nini? Kununua mabastola au wewe rafiki yangu sio mwendeshaji mabastola?
Sie
Haya sawa, peleka salamu kwa watu watatu unaowapenda.
Salehe, Bayu na dada.
Ehe, na nani? Leo bana bahati ya kukutana na manko wanko tu, lakini nimekutana na kianti kimependeza mashallah, kitatuambia yeye kinaitwa nani pia kiishi wapi. Hujambo mtoto mzuri?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Husna.
Husna. Sasa hivi unaenda
Kariakoo.
Unaenda Kariakoo. Unaishi wapi?
Jumbi.
Unaishi Jumbe. Unaenda Kariakoo na nani leo?
Na mama.
Mama yako. Mama yako anakupenda eh? Namuona umevaa umependeza, akakununulia nani gauni?
Mama.
Mama, mashallah, mama yako anakupenda. Aya basi mtumie salamu mama yako, unamwambia nini? Mwambie japo mama anakupenda.
Nakupenda.
Aya, asante mtoto mzuri eh? Okay mtazamaji, na hapa nimekutana na mjomba mwingine na yeye atatueleza anatokea wapi, lakini pia jina lake ni nani. Mambo vipi?
Poa.
Mtoto unakwambia umekaa ngangari kabisa, ukikuwa mkubwa unataka kuwa nani?
Askari.
Mashallah, umeelekea kuwa askari. Ehe, unaitwa nani na unaishi wapi?
Naitwa Saleh Amir Haji, naishi Magomeni,
Magomeni. Unaenda sikukuni wapi leo?
Kariakoo.
Kariakoo. Na nani?
Dada yangu
Na dada yako. Unamwambia nini dada yako?
nakusalimia
Asante sana. Ehe, mtu hadisie leo ukifika Kariakoo utaenda kupanda bembea gani?
ya farasi.
Farasi. Shukrani sana. Watizame watazamaji wa ASAM Online TV, waambie nawatakia Eid njema.
Nawatakia Idi njema.
Asante. Hujambo mtoto mzuri?
Sijambo.
Umependeza mashallahu.
Asante.
Unaitwa nani?
Hairuni.
Hairuni. Unaishi wapi?
Naishi Fuoni.
Fuoni. Leo unaenda wapi?
Naenda Kariakoo.
Jamani, kuna na mtoto mwingine hapa, sijui ni mdogo wake, naye anasema na yeye. Sogea na wewe hapa kianko tukuone. Wewe unaitwa nani?
Lukman.
Lukman. Leo unaenda wapi?
Kariakoo.
Na wewe unaitwa nani mtoto mzuri?
Ikia.
Leo unaenda wapi?
Kariakoo.
Kariakoo. Watoto wangu wazuri wote watatu leo wanaenda Kariakoo. Leo ukifika Kariakoo unataka kupanda kitu gani?
Bembea.
Bembea. Wewe anko?
Bembea.
Bembea gani?
Ya ndege.
Ya ndege. Wewe?
Ya farasi.
Ya farasi. Haya, geuka hivi, watumie watu watatu salamu unawapenda.
Namtumia salamu mama yangu aliyopo Dar es Salaam.
Ehe.
Namtumia salamu dada yangu aliyopo Pemba. Namtumia salamu kaka yangu aliyopo Tanga.
Unawaambia nini wote hao?
Nawatakia sikukuu njema na wafurahie kwa pamoja.
Asante sana na wewe, tunakutakia sikukuu njema mtoto mzuri. Watoto wamependeza, japo manko wangu wawili wamenikimbia mwishoni, lakini hawa waliokuja wamependeza mashallah. Haya, asante mtoto mzuri. Wahi sikukuu. Mtazamaji wa Asam Online TV ambaye unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha Idi. Kwa leo Idi tatu tumetamatisha hivyo katika njia kuu ya Posta Kijangwani, lakini tukutane kesho Idi ya nne. Jina langu ni Rehema Shaibu, ndiye niliokuongozea tangu awali hadi kufikia hapa tamati, lakini unaweza pia ukaniita Aunty Bella, ikiwa sambamba na mwenzangu ambaye amefanikisha kukusogezea yote haya kwa upande wa picha na mwongozaji si mwingine bali ni Ali bin Haji. Tukutane tena kesho ikiwa ni Idi nne. Bye bye.